Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo vipi mwana HAS_BILLION, natumaini kwamba umzima na of course imekuwa ni sehemu ya wafuatiliaji namba moja kabisa wa HBTV. Nipo tayari kukujuza kuhusiana na Hassan Mwakinyo, mmoja kati ya mabondia ambao ameweza kupanda kwenye viwango vikubwa zaidi vya dunia kwa upande wa uzito wake, lakini pia miongoni mwa mabondia ambao wamejitokeza mstari wa mbele na kuweza kushukuru sana kocha wake. Nadhani ni moja kati ya mabondia ambao kwa mara ya kwanza tunapata nafasi ya kuweza utambulisho juu ya mabondia wenzie ambao aliwahi kuwatandika, ya kwamba aliwatandika kutokana na uwezo gani ambao aliwahi kupatiwa na kocha wake. Mwakinyo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ikiwa ni dakika 3 tu ambazo zimepita, nimeipata notification hii nikasema hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza utambua pia na yeye kile ambacho kinaendelea. Kama ambavyo pia unatazama hii video, ndivyo ambavyo pia na yeye amefanya kwa kushare hii video na kisha akawa ameisindikiza pia na ujumbe ambao ameuandika mahususi kwa ajili ya kocha wake. Ameandika, katika jambo ambalo limefaulu sana na ninamshukuru sana kocha wangu Hamisi Mwakinyo ni kunifanya niweze kuacha missed call kila gym nitakayoingia, haijalishi ni wapi. Katika jambo ambalo nimefaulu sana na ninamshukuru sana kocha wangu Hamisi Mwakinyo ni kunifanya niweze kuacha missed call kila gym nitakayoingia, haijalishi ni maeneo gani. Najua mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji sana wa kile ambacho amekuwa akifanya Hassan Mwakinyo, najua pia atakuwa ni sehemu ya watu ambao pia wanatambua ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye upande wa upiganaji, akiwa ni mmoja kati ya mabondia ambao wameingia kwenye renki kubwa zaidi za dunia, na kwa nchini Tanzania akiwa amepata nafasi ama fursa ya kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kuiwakilisha Tanzania nje ya mipaka ya Kitanzania. Sasa unaambiwa Mwakinyo akiwa katika Ulaya, wanasema katika bara la Ulaya, miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kushare na sisi ni mara baada ya kuweza kuingia gym, ambapo ameshare na sisi video ambayo unaitazama, na baadaye akawa ameisindikiza na ujumbe huu ambao ulikuwa unasomeka kama ambavyo nimekusomea. Katika jambo ambalo nimefaulu sana na namshukuru sana kocha wangu Hassan Mwakinyo ni kunifanya niweze kuacha missed call kila gym nitakayoingia, haijalishi ni wapi. Mwana HAS_BILLION, mimi naitwa HAS_BILLION na kazi yangu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila habari ambayo nakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hebu niambie kwa njia ya comment, ni jambo gani ambalo kwa upande wako unalikubali sana kutoka kwa Hassan Mwakinyo, lakini pia ni jambo gani kwa upande wako ambalo haulikubali kabisa hata iweje kutoka kwa Hassan Mwakinyo? Na kama ungepata nafasi ya kuweza kukutana naye, ni jambo gani ambalo ungeweza kumshauri aweze kulifanya kwa ajili yako? Niambie kwa njia ya comment.
Summer, you've been ghosted. Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with a kiss of you.
There comes an autumn day.
Again. Okay. Fantastic.
Again. Summer you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing again. How beautiful can it be? To change and I feel the autumn breeze. Summer you've been ghosted.
Take photo, take photo, take photo. Come take photo.
Listen to the whispers of the falling leaves and look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day again. Summer you've been ghosted.
Rest. Again. Okay. Fantastic.
Another autumn day. Oh, summer you've been ghosted. It's raining on the river, on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer you've been ghosted.
Take photo, take photo, take photo. Come take photo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.